Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV, popote tunakufikia.
Kule ambako tulisimama kwa mara ya kwanza kwenye ile daraja kubwa, tuliona jinsi maji yanavyozuiwa kutokana na kina kupungua, kujaa kwa michanga na shughuli za kibinadamu ambazo zimeusababisha huu kijito, si tukiite kijito au mto Kijitonyama, uweze kuwa mwembamba na kupoteza kina. Maana yake ni kwamba kama tutachukua hatua hizi lazima tufikirie kule tulikotoka mpaka hapa, kwa sababu huku nako matatizo yako yale yale, kina kiko juu, maji yako juu. Hatari yake ni kwamba mvua kidogo lazima maji yatajaa, na kama tunavyoona maeneo haya yameonekana kabisa kwamba maji huwa yanajaa pengine kufika mpaka kwenye sehemu ya madirisha, na kwa hali hiyo kuna haja vile vile ya kufikiria kupata solution katika eneo kama hili katikati, ili maji yaweze yakaflow vizuri. Sasa hapa kama tulivyozungumza awali, kuna haja ya kuonana na viongozi wa TARURA. Mshapaona ni pakubwa kidogo, ili tuweze kuzungumza nao na kujua solution yao ya haraka ni nini. Solution ya haraka ni nini? Ili tuweze tukatafuta majawabu. Naamini kabisa tukija na viongozi wa TARURA hapa na wahandisi wa manispaa tutaweza kupata jawabu. Na hili jambo tulifanya kwa uharaka sana, kwa sababu mvua haziwezi katusubiri na hatuwezi tukajua zimemalizika au zinakuja au zinaendelea. Sasa kwa hali hiyo ni vizuri tukapata, tutakapokwenda kufanya majumuisho pale ofisini tuweze kujua ni njia gani tunaipitia ili kuweza kutafuta solution. Nimefurahi tu kwamba viongozi wa serikali ya mtaa tuko nao katika ziara yetu hii. Wananchi wapo wengi ambao wamekuja kuona, kwa sababu nao hili ni eneo ambalo linawakera sana. Viongozi wa chama tuko nao. Tutakachosema na kuambia wananchi ni kwamba tumetambua uzito wa shida iliyopo katika mto huu. Kinondoni jamani, ndugu zangu wananchi wa Kinondoni, Kinondoni tumezungukwa na mito mingi sana. Jimbo hili limezungukwa na mito mingi sana, na mito ambayo yote wakati wa mvua inakuwa sio rafiki. Tukianza na mto Ng'ombe ambao umeshatengenezwa sasa hivi, huo tuna shukurani kubwa sana kwa serikali ambayo tumeshaisema, yamepunguza mno athari za mafuriko. Sasa hivi tunahangaika na mto Msimbazi ambao tayari serikali imeshatoa fedha na watu wanalipwa fidia kwa minajili mto ule uweze sasa ukaboreshwa, uweze kuwa zaidi ya mto Ng'ombe. Lakini haya ni maeneo mawili makubwa ambayo yakisumbua watu. Bado ndani ya kata zetu kuna mito mingi sana. Kule Kiogo kwenyewe kuna mto Tenge, mto Kibangu, nayo pia inaleta balaa. Hapa kwenu kuna huu mto Kijitonyama ambao sasa unaonekana mdogo lakini kazi yake kubwa, unapokea maji kutoka sehemu nyingi sana. Na hivi inavyopita katikati ya makazi ya watu, maana yake ni kwamba yanaendelea kutengeneza mafuriko na nyumba za watu kuharibika.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Mimi naitwa Dama Samola Lusangija, ni diwani wa kata ya Kijitonyama. Kwanza awali ya yote tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kinondoni Mheshimiwa Tarimba Abbas kwa kujitoa kwake kuwatetea wananchi wanyonge. Leo amekuja hapa kutembelea huu mto ambao umekuwa kero kubwa sana kwa wananchi wa Kijitonyama pamoja na kata jirani ya Makumbusho. Imechukua ni miaka mingi, yani ni miaka mingi. Yeye kwa kuwa anawapenda wananchi wake ameona aje kulitatua hili tatizo. Kama mlivyomsikiliza, ametoa ahadi ambazo zinaenda kuzaa matunda kabisa. Amesema ipo fedha ya mfuko wa jimbo ambayo tutaanza nayo kutatua hili tatizo kwanza temporary, wakati huo akilipigania serikali kuu ili mto huu nao uje kujengwa kama ule mto wa Mto Ng'ombe ambao ulijengwa na wenyewe huu nao uje kujengwa.
Shukuru sana.
Jina langu naitwa Mwidini Magimbi na ni mkazi wa hapa. Tangu nimeanza kuishi hapa mto huu haukuwa hivi. Ulikuwa mto huu Ni mdogo sana, lakini kutokana na barabara ambazo zinatengenezwa Ubungo, wapi wapi, maji yote yanamwagiwa huko. Kwa hiyo mto huu umepanuka kiasi cha kutosha sana. Kutokana na hali kama hiyo, sisi wananchi wa hapa tukaamua kujiweka sawa na kujichangisha. Nadhani senti yetu kufuatana na unyonge wetu, hela tunayo, tumechangisha ili tupate support kutoka serikalini. Nadhani tulimuona diwani tukamsimamisha na akatupeleka wilayani kumuona mkurugenzi. Mkurugenzi akatuambia mashine mbovu ikiwa tayari atatuletea, tukaona shwari. Hata hivyo tukamgase sana diwani, lakini diwani hakututupa chini. Leo hii amekuja mbunge. Tunachotaka tumwambie sisi kwa unyonge wetu tuliyekuwa nao, tunavyoteseka, chenji tunayo. Chenji tunayo ya kuweza kusaidia hapa serikali, pamoja ni sisi wenyewe ndio serikali, lakini kwa kweli mto tunateseka vibaya sana.
Shukrani sana.
Asante.
Kwanza kwa majina naitwa Khalid Rashid Mbaruk, ndiye mbaraza wa vijana wote wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Dar es Salaam. Nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutambua changamoto zinazopatikanika katika maeneo yake, hususan katika kata yetu ya Kijitonyama, ambayo leo hii tumeona kuna changamoto ya mto Ng'ombe. Amekuja na amewaahidi wana Kinondoni na wana Kijitonyama ya kwamba hizi changamoto atazitatua. Kwa hivyo nikirudi katika swali lako la kimsingi, sisi kama vijana tuna wajibu gani? Niseme tu sisi kama vijana wajibu wetu mkubwa ni kuwa wazalendo katika hizi rasilimali ambazo zipo katika maeneo yetu. Mheshimiwa mbunge ameahidi kujenga, lakini sisi vijana tunatakiwa tuwe wazalendo kuhakikisha kwamba pamoja na hela ambazo zitakazotolewa katika kujenga haya maeneo, lakini kuhakikisha haya maeneo yakiwa safi na salama muda wote, kwa sababu haya maeneo ambayo leo hii yanaenda kutatuliwa changamoto zake, yasipokuwa safi na salama, hizi changamoto zitaendelea kutokea. Kwa hivyo niwaombe vijana, lakini pamoja na wakazi, tukawe wazalendo katika rasilimali zetu, kuhakikisha kwamba tunayakinga na kuyalinda haya maeneo. Nashukuru sana.
Kwanza naitwa mimi kwa majina naitwa Msafiri Shindo, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kijitonyama. Kilio kwa wananchi wangu ni cha muda mrefu sana, zaidi ya miaka mitatu minne mpaka hapa tulipofikia, tangia kabla mimi sijawa mwenyekiti, lakini tatizo nilipo. Kwa hiyo lakini naweza nikasema namshukuru sana mheshimiwa mbunge kwa kuweza kujitembelea, kwa kutusikia kilio chetu na ameweza kuja na ametuahidi kwamba muda sio mrefu tatizo litakuwa limetatuliwa.
Shukrani sana.
Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV, popote tunakufikia.